Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anatuambia kuhusu Qur'ani na umuhimu wake kwa maneno haya: Al-Quran yu'tina qiyam al-haya allati biduniha تصبح الدنيا كلها لا قيمة لها، لأن الدنيا امتحان أو اختبار لحياة قادمة في الآخرة، فإذا لم تأخذها بمهمتها في أنها الطريق الذي يوصلك إلى الجنة أهدرت قيمتها تماما، ولم تعد الدنيا تعطيك شيئا إلا العذاب في الآخرة. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, Al-Quran yu'tina qiyam al-haya allati biduniha tusbihu ad-dunya kullaha la qimata laha, لأن الدنيا امتحان أو اختبار لحياة قادمة في الآخرة، فإذا لم تأخذها بمهمتها في أنها الطريق الذي يوصلك إلى الجنة أهددت قيمتها تماما، ولم تعد الدنيا تعطيك شيئا إلا العذاب في الآخرة. Na maana maneno haya ni kwamba Qur'an yu'tina qiyam alhaya, Qur'ani kwa yale yaliyomo ndani yake hutupa kitu kitukufu sana, hutupa thamani ya maisha, value za maisha. Na nini maana ya maisha? Qiyam alhaya yote unapata katika Qur'ani, kwa sababu hii ni katalogi ya binadamu kutoka kwake mwenyewe muumbaji aliyemuumba binadamu akamuumbia mfumo wa kimaisha ili apate kustarehe katika nyumba zote mbili, nyumba ya dunia na akhera. Kwa hivyo huwezi kupata qiyam, na qiyam ni values, thamani na umuhimu, treasure, hazina za namna ya kuishi katika dunia hii kwa ajili ya kujitengezea akhera yako na kustarehe katika dunia kwa utulivu. Basi unapata kwenye Qur'ani allati, ambayo Qur'ani hii, hizi qiyam hizi, biduniha tusbihu dunya kullaha la qimata laha, bila values hizi na thamani hizi na umuhimu huu, dunia huwa haina maana yote kwako. Kwa nini? Lianna dunya imtihanun au ikhtibarun lihayatin qadima, kwa sababu dunia ni mtihani, tumo mtihanini kwa ajili ya maisha yajayo, fil akhira, kwa akhira. Faidha lam taakhudhha bimuhimmatiha, ikiwa hujachukua ukatekeleza yale yaliyokuwa muhimu kwenye Qur'ani, fi annaha tariq, kwamba hiyo ndio njia, alladhi yusiluka ila aljanna, ambayo njia itakayokupeleka kufikia peponi, itakuwa ahdarta qimatuha tamaman, umepoteza kima chake, value, thamani yake umepoteza yote. Walam taudi dunya tutika shay'an illa aladhab fi alakhirah, na inakuwa dunia hii thamani yake haina thamani wala haikupi kitu chochote, haikupi isipokuwa itakupa adhabu tu ya akhira ukishaondoka duniani, kama hujatekeleza maamrisho na maelekezo yaliyokuwa muhimu sana katika Qur'ani, ukayafuata, ukapata moyo wako kutulia na ukapata radhi za Mola wako, ukapata pepo ya Mwenyezi Mungu. Kama hujachukua kwenye Qur'ani, hakuna chochote chenye kuweza kukupa values vilivyokuwa katika Qur'ani. Kwa hivyo utakuwa dunia hii hujaichukulia fursa ukachuma mema ya akhera, bali umedharau na ukapuuza Qur'ani.
Kwa hivyo iliyokuchumia dunia hii katika maisha yako yote umeyapoteza, na huku adhabu inakungojea fil akhira. Hadha wallahu alam.